Hakuna aliye mkamilifu chini ya jua. Tukumbuke, makosa tunayofanya ni sehemu ya maisha yetu. Ukiwa mzazi, mlezi au kiongozi katika familia, hekima katika kutatua tatizo ni muhimili mkubwa katika uongozi wako. Si vyema na si busara kutumia nguvu kupindukia katika kutatua tatizo. Fikiri kwanza, na ukiona nguvu nitakazotumia hazina tija, acha. Wapo waliodhani maamuzi ya kutumia nguvu yenye viashiria vya ukali yangeweza kutatua tatizo, kumbe yaliongeza tatizo katika jamii. Asante Zindwa.
Unaniuliza mimi nimefuata nini hapa? Na hii mimba ulionipa ulitaka niende kwa nani?
Mtulia mbali. Mjinga yule. Kapewa mimba na kijana mjinga mjinga tu wa mtaani. Anaitwa Goba sijui.
Goba huyu mfyatu matofali?
Mimi nimefika, naitwa binti Siondoki.
Aha, huondoki.
Ndio, siondoki. Kaka mimi nitaenda wapi mimi? Goba amenikimbia mimi kaka, naomba unisamehe.
Swala la kumfukuza nyumbani linamfanya anakosa thamani na anakuwa hana amani anapoishi.
Ndani humu kaacha vijola na videla vyake. Ingia ndani kachukua uvae. Na wewe udamshi. Uwe pambe. Utena kishindakishi. Chinga wewe.
Nimefurahi kuwaona.
Huyu ni dada Zindwa, yule nilokuambia jana.
Aha, we ni msichana makini sana mwasi. Karibu. Kwa nini ufikirie kutoa mimba leo wakati ulipita njia zilizokupelekea wewe kupata mimba jana? Ndugu zangu tumenzo kutuma kwangu kutuma kwangu.
Goba. Karibu. Jisikie kwa nyumbani.
Furaha hii ikawe mwanzo wa furaha nyingine.